Ndugu watazamaji wa Star Extension, karibu tena. Hapa tuko nafasi ambako kulikuwa concert ya Sister Deborah na hapa tuko naye mchungaji, yani Papa Pastor ambaye alikuwa huku. Napenda kwanza jitambulishe kwenu. Haya, Papa Pastor, mnaitwa jina gani?
Jambo sana, mimi kwa jina naitwa Mchungaji Matthew Daniel Mackenzie.
Yani anaitwa mchungaji gani vile watu?
Matthew au Matthew Daniel Mackenzie.
Ndio. Sasa yani jinsi burudani ilikuwa hapa, mliona ilipitaje?
Kwanza nishukuru Mungu kwa sababu kila kitu kimeenda sawa kiasi kwamba tulikuwa tutegemei kwamba itakuwa hivyo, lakini Mungu ni mwema, mambo yatakuwa mazuri, tumefurahi.
Mambo yote yalikuwa mazuri na mnafurahi. Yani neno moja mnaweza kumkapatia mtu ambaye aliorganize kwa jinsi mlichunguza ilipita.
Nikusema kwamba unajua hii concert ni kitu ambacho tumekipanga kwa muda mrefu, na katika watu ambao walikuwa wanashika katika kamati na mimi nilikuwemo, mimi nilikuwa chairman.
Ndio. Okay. Okay.
Kwa sasa tumetumia hali na mali yani kuhakikisha kwamba kila kitu kitakuwa sawa, na tunashukuru kwamba tumepata support ya maombi, support ya pesa na kadhalika, na tunaamini na tunafurahia kwamba kwa sababu tulivyofikiria sivyo ilivyotokea, maana mambo yalikuwa mazuri mazuri, yani huwezi kuamini.
Ndio. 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 Yani kwa watu sasa, Papa Pastor, kwa watu wale ambao walichelewa kufika, mnaweza kuwaambia ni neno gani?
Tunasema kwamba kwa wale ambao hawakuweza kufika au wamechelewa kwa sababu moja mbili tatu, ni kusema kwamba kipindi kingine wajitahidi ili wasikose baraka ambazo zilikuwa zimewaandalia na wenye maana.
Ndio. Ndio.
Najua kwamba siku nyingine tutaandaa zaidi ya hii tena, nao pia wajitahidi waje ili tupate kuburudika pamoja.
Nasema Papa Pastor anasema kama wajitahidi kuja ili waburudike, tuburudike pamoja au waburudike pamoja. Sasa swali ambalo niko nalo zaidi baba mchungaji ni kusema kama kuna umbalimbali gani kati, kwa sababu hapa tunaona kama dada yetu Deborah alikuwa anaimba, yani tunaweza kusema kama alikuwa anahubiri pia kwa kuimba. Sasa kuna umbalimbali gani kati ya kuhubiri kwa kuimba na kuhubiri kwenye Papa Pastor huwa anafanya?
Yani kama nimekupata vizuri, unamaanisha kwamba utofauti uko wapi kati ya kuimba na kati ya kuhubiri, maana vyote ni Injili.
Ndiyo.
Sasa utofauti uko wapi?
Kuna utofauti au hakuna?
Yeah. Utofauti uko kwa sababu najua Injili iko katika sehemu mbalimbali.
Ndiyo.
Kuna injili kupitia nyimbo na kuna injili kupitia kuhubiri neno. Sasa inategemea ni vipaji ambavyo ndio vinafanya kazi.
Ndiyo.
Kwa sababu kuna mtu nakuta ana kipaji cha kuimba lakini hana kipaji cha kuhubiri au cha kutoa neno.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Sasa kile kipaji chake hakiwezi kufanya kazi katika kutoa neno, kusoma katika Bible.
Ndiyo.
Kinafanya kazi katika kuimba.
Katika kuimba.
Na unakuta mwingine naye yuko ana kipaji chake ni cha kutoa neno, lakini hana kipaji cha uimbaji.
Ndiyo. Cha uimbaji.
So ndio utofauti ambao uko hapo sasa.
Yani lakini vyote vinashusha baraka, lakini
Ndio vyote vinafanya kazi, maana vinamtukuza Mungu. Na zaidi sasa kipaji cha uimbaji ni kipaji kikubwa zaidi ya kipaji cha wahubiri, kwa sababu Biblia inatuambia kwamba hata siku za mwisho au kule mbinguni nyimbo zitaimbwa.
ndiyo. Ndiyo.
Ina maana uimbaji utaendelea, lakini mahubiri hayatakuwepo.
Uimbaji utaendelea.
Kuna utofauti sasa.
Okay.
Unajua hapa tunahubiri hapa au tunatoa neno hapa, lakini mbinguni hakutakuwa mahubiri, kutakuwa kuimba wimbo mpya wa mwana kondoo.
Ndiyo. Utakuwa ni kuimba.
Ina maana uimbaji unaendelea.
Sasa Papa Pastor, naona kama baba mchungaji, naona kama nisimiwie muda sana, mmechoka sana. Kwa hiyo swali ningependa kuuliza kama nawazia mnakuwa mnahubiri huko huko, mnaangalia watu kule, reaction ya watu jinsi mnakuwa mnahubiri neno, ikiwa mtu akisikia neno ikimuingia kabisa, mnakuwa mnaangalia movement ya watu. Na pia muimbaji akikuwa anaimba, yani wote wanahubiri, wote wanahubiri, muimbaji pia anahubiri neno fulani hivi kwa watu, ndio.
Ndio.
Sasa ile reaction gani mlishawahi kuona reaction ya mtu akiwa anaimba na reaction ya mtu akiwa anahubiri kwa maneno tu kama baba mchungaji, kuna mbalimbali gani kwa kuangalia watu?
Nataka nikufahamishe au yani niseme kwamba unajua mwimbaji na mhubiri ni watu tofauti, lakini wanafanya kazi moja.
Ndio. Ndio.
So mhubiri yuko pale anamsubiri kwanza mwimbaji.
Ndio.
Unajua mwimbaji ndio anakuja kumwandalia njia mhubiri.
Ndio.
Kwa sababu mwimbaji anapoimba anachangamsha watu, anawatoa sehemu, anapeleka sehemu kupitia zile nyimbo.
Ndio.
Alafu mhubiri anakuja kujazia tu, lakini aliyoanza kufanya kazi ni yule mwimbaji.
Ndio.
Unaona, lakini sasa reaction iko wapi?
Ndio, ndio, ndio.
Reaction kwamba unajua unapoimba inategemea sasa wewe mwenyewe ambao unapopokea zile nyimbo au unapokea ile mahubiri umejiseti namna gani.
Ndio.
Kuna mtu unakuta connection yako, unajua kikubwa ni connection na Mungu, kwamba unaweza kukaa hapo hata kwamba umeimbiwa nyimbo nzuri,
Ndio. Ndio.
Ndio.
Lakini kama connection yako haiko sawa, utatoka jinsi ulivyokuja. So connection yako ndio inatakiwa wewe na Mungu, maana connection ukiweka wazi, nyimbo zitaanza kuimba, ule mhubiri atakuja kumalizia neno, wewe umeshajaa.
Ndio. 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 Ndio.
Unaona?
Ndio.
Watu wanaokoka kupitia nyimbo na watu wanaokoka kupitia mahubiri.
Ndio.
Lakini zaidi sasa nyimbo ndizo zina kazi kubwa zaidi ya mahubiri.
Ndio. Amina. Yaani wapendwa watazamaji, tunaona kama baba mchungaji tulikuwa na maulizo kidogo ambayo tulikuwa tunataka kumuuliza. Nawazia mnasikia kama connection ni kitu kimoja lazima. Kwa sababu kama hakuna connection, baba mchungaji anasema kama unaweza karudia kama ulivyokuja, si ndio baba mchungaji?
Ndivyo ilivyo.
Shukrani sana, tunashukuru sana.
Asante sana, mimi nashukuru sana.
Tunaomba kwanza uwabariki watu ambao wanatuona, neno moja la baraka baba pastor.
Nitaka niwaambie kwamba unajua Mungu wetu anapatikana katika sifa.
Ndio.
Kwa hiyo unapokuwa ukimwimbia Mungu au ukimuinua Mungu katika nyimbo na sifa, kuna baraka ambazo sio za kawaida.
Ndio.
Kuna siri fulani katika nyimbo.
Ndio.
Ndio maana kwamba unapokuwa hata chumbani kwako, mahali hapo unapotazama saizi, nenda chumbani kwako au katika nyumba yako, anza kumsifu Mungu. Hata kama hautaomba, msifu Mungu, utaona miujiza Mungu, Mungu atakufungulia milango. Amen.
Amina, amina. Asante sana. Tulikuwa na baba mchungaji Matthew hapa Oslo, Norway. Asante sana, kwa heri.